Ufalme wa Mungu hatuishi kwa bahati. Kwa ufalme wa Mungu tunaishi kwa njia mbili. Hizi ni njia kuu za Mungu ambazo zitakupa chochote unachokihitaji. Katika ufalme wa Mungu hatuishi kwa bahati nasibu. Hapana, bahati yako haimuhusu Mungu. Katika ufalme unaishi kwa njia mbili. Hizi njia mbili ndio zitakupa kila kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Njia ya kwanza ya kuishi katika ufalme ni ufahamu wa kiroho, spiritual understanding. Kiwango cha ufahamu wako wa kiroho ndio kiwango cha faida utakayopata kutoka kwa Mungu. Usipokuwa na ufahamu, utanyang'anywa vitu fulani, utanyimwa vitu fulani. Katika ufalme wa Mungu tunaishi number one na ufahamu wetu wa kiroho. Ufahamu ulionao kuhusu fedha ndio faida ya fedha utakayopata. Ufahamu wa kiroho ulionao kuhusu ndoa ndio faida ya ndoa utakayoipata. Ufahamu utakaokuwa nao kuhusu afya ndio kiwango cha uzima utakaopata. So kama ninataka nikusaidie kama mchungaji, kazi kubwa nitakayokufanyia sio kukuombea. Kile unachofahamu ndicho utakachopewa. Kile ambacho haufahamu Mungu hawezi akakupa. So kuna vitu hautapata kwa sababu hujafahamu.